Naam, ndugu Waislamu, na mara kadhaa tunasema kwamba Mtume si kwamba amewasifu tu wale waliomuona na wakamwamini, bali amewasifu hata wale watakaokuja na hawakumuona bali wakamwamini. Lakini ndugu zetu wa Ahlu-Sunnah wal Jamaa huona labda huku kusifiwa kwa wale watakaokuja baadaye wakamwamini Mtume labda hakuna maana kwa akili zao zinavyowatuma. Riwaya hii ya nambari 7 nitaiweka hapo na nitaweka mahalu shahid. Naam, ambapo Mtume amesema ya Rasulullah, hal ahadu khairun minna? Masahaba alimuuliza Mtume, je, kuna yeyote ambaye ni bora kuliko sisi? Aslamna ma'aka, sisi tumesilimu pamoja na wewe. Wajahadna ma'aka, tumefanya jihadi pamoja na wewe. Qala bala, akasema ndiyo, wako ambao ni bora kuliko nyinyi. Qaumu min ummati, qaumu katika umati wangu. Yatuna ba'di, wanakuja baada yangu mimi. Yu'minuna bi, wataniamini mimi pia. Nadhani riwaya hizi zinawakasirisha pengine, manake masahaba we sahaba we sahaba we sahaba we, kama kwamba dini hii ni ya masahaba tu, watu wengine wote wakiamini na wakifuata basi wao wanakuwa ni ovyo. Hapana. Katika riwaya nyingine ya maimamu anasema Imam Jafar Sadiq ana abaihi, anairawi riwaya hii kutoka kwa babu zake. Qala qala Rasulullah, Mtume kasema, ma wajadtum fi kitabillahi azza wa jalla fal'amalu lakum bihi la udhru lakum fi tarkihi, mtakaokiona katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mkifanyia kazi hakuna udhuru yoyote ya kukiacha, kuacha jambo hilo. Wama lam yakun fi kitabillahi azza wa jalla wa kanat fihi sunnatun minni fala udhru lakum fi tarki sunnati, na kisichokuwa hakiko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kikawa kimo katika suna zangu, hakuna udhuru ya kuacha suna zangu. Wama lam yakun fihi sunnatun minni, na lile ambalo hakuna sunna kutoka kwangu, fama qala ashabi faqulu bih, watakaoyasema masahaba zangu basi na nyinyi semeni hivyo hivyo. Fa innama mathalu ashabi fikum kamathali nujum, hakika masahaba zangu kwenu ni sawa sawa na nyota. Fa ayyuha akhadha ukhidha ihtada, yoyote atakaochukua nyota hiyo, atakaoifuata nyota hiyo, ihtada, mtu ataongoka. Fa bi ayi aqawili ashabi akhadhtum talaitum, kauli yoyote masahaba zangu mtakaoichukua basi mmeongoka. Kuna fadhila gani za masahaba zaidi ya hizi ambazo zimetajwa na Ahlul Bait alayhim salam? Wallahi inasikitisha kuona watu wanasema ni mashekhe, ni mabustadhi, wamesoma ushia, lakini riwaya hizi kama hawazioni vile. Wakhtilafu ashabi lakum rahma, na kukhtilafiana kwa masahaba zangu kwenu ni rahma. Faqila ya Rasulullah wa man ashabu, mmoja kauliza, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ni nani masahaba zako? Hapa na ikhtilafu ya definition, ni nani masahaba? Qala ahlul baiti, masahaba zangu mimi ni watu wangu wa nyumbani. Qala Saduq rahimahullah, inna ahlul baiti la yakhtalifun. Sheikh Saduq anasema ahlul baiti hawakhtilafiani, walakin yaftuna shia bimarri alhaqi wa rubbama aftuhum bittaqiya, lakini wanawapa fatwa mashia kwenye haki kwa ajili ya kupitisha haki, na pengine aftuhum, na mara nyingine maimamu ukiona ikhtilafu imetokezea basi fatwa hizo zimetoka kwa ajili ya taqiya. Fama yakhtalifu min qawlihim fahuwa taqiya, ikhtilafu za maimamu zikiwepo katika riwaya, katika maneno yao, basi hiyo ni kwa sababu ya taqiya. Wattaqiyatu rahmatun lishia, na taqiya ni rahmatun kwa Shia. Naam, manake wakati huo ilikuwa mashia wanauliwa, Hijr bin Adi na wengineo waliuliwa na Muawiya, na wengi tu mashia walikuwa wakiuliwa na huyu governor wa Iraq Ubaidullah bin Ziyad. Walikuwa watu wanauliwa kwa mujibu wakijulikana tu kwamba wao ni mashia wa Ali au wanawapenda Ahlul Bait. Ahlul Bait walikuwa wakitoa fatwa tofauti kwa mujibu wa sehemu tofauti, na taqiya ni ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameitoa kwa ajili ya Waislamu. Sasa kwa ufupi, riwaya nilizozisoma zinazungumzia juu ya fadhail za maswahaba na hazizungumzi juu ya kuwalani masahaba. Sasa sijui kwa nini iwe kila wakati mashia wanatukana masahaba, wewe wanatukana masahaba. Tumesema kwamba hizo riwaya ambazo zinawasifu maimamu kupindukia mipaka ni riwaya za mukhalifina, maghulati hao tunazijua, tuzifati sisi. Na riwaya zinazotaja watu majina yao kwamba wamelaaniwa, laana ya fulani na fulani kwa majina hasa, ni riwaya zimeingizwa na maadui wa Ahlul Bait ili kuwafanya watu na wao wawatukane Ahlul Bait alayhi salam. Na sisi mashia hatuzifati. Na ukimwona mshia anamtukana labda Umar au Uthman au Abu Bakar, na dhahiri shahiri kwa jina lake, huyo ameingia katika mtego wa hao maadui wa Ahlul Bait alayhim salam. Naona sisi tunasema kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wayal'anuhumul la'inun, wanalaaniwa wote, au la'ana Allahu dhalimin, kama alivyosema waqutia bidhalika dabira qaumi dhalimin. Aya nyingi zimesema dhalimin kwa Sifa zao na sio kwa majina yao. Unamlani mtu kwa sifa yake, kwa kitendo chake na sio kwa jina lake. Kwa hivyo riwaya ambazo zinalani watu kwa majina yao si riwaya ambazo zimezungumza na maimamu, bali maimamu wamezuliwa. Haya ndio tunayosema. Kwa ukimwona mtu anajifanya yeye ni ustadhi na ni expert, mtaalamu wa ushia, anakuja ukumbini anarusha vipeperusha, anarusha vitabu, anarusha vitabu, hana sumile, mtu huyo amechanganyikiwa. Na nyinyi mashia msichanganyikiwe kujaribu kutaka kumjibu, msimpe anachokitaka. Anachokitaka huyo ni kiki na umaarufu kwa kuwatumia nyinyi mashia. Watu kama hawa tumewapuuza sana tu. Sasa tatizo la vishekheshekhe hivi na ustadhi hawa wa ahli sunna wal jamaa ni hilo kwamba wanaona dalili ziko wazi, lakini wanafumbia macho. Kwa mfano, wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vyao amewalani watu kwa majina, na kwa mfano amewaita Bani Thaqif, amewalani Bani Umaya katika riwaya zake, mpaka akaota ndoto. Kwa mujibu wa tafsiri ya Surat al-Isra, kuna aya kule Mtume alifasiri kwamba aliota ndoto ya mangedere wanashambulia na wanakalia juu ya mimbari yake, akasema ni Bani Umaya. Na katika riwaya ya Al-Musannaf li Ibn Abi Shayba juzuu ya 5 ukurasa wa 43 kitabu Salat, kuna riwaya nambari 7123 ambao hadathana Hushaimu qala akhbarana Husayn qala hadathana Abdurrahman bin Ma'qal qala sallaitu ma Ali salat al-ghadat, alisali na Imam Ali huyu sala ya dhuhuri, qala faqanata, akakunuti, faqala fi qunutihi, akasema katika kunuti yake, sijui hawaelewi watu hawa tunazungumza nao. Riwaya yenu, riwaya ya Imamu Ibn Abi Shaiba katika kitabu chake cha Al-Musannaf inasema wazi wazi, akasema katika kunuti yake Imamu Ali ambaye ni imamu wenu wa nne katika Khulafai Rashidin, Allahumma alayka bi Muawiyata wa ashiya'ahu. Naona, ewe Mola wangu na kuomba uwe naye Muawiya huyu, mkamate sawa sawa Muawiya, mtie katika misukosuko Muawiya, ashiya'ahu, na wale mashia wake, wafuasi wake, wa Amr ibn al-As, na Amr ibn al-As wa shi'ahu, na wafuasi wake wale walionao, wale waliozunguka, wa bil A'war as-Sulami, na bil A'war as-Sulami, wa Abdullah bin Qais, na huyu Abdullah bin Qais, unaona, wa ashiya'ihi, huyu Abdullah bin Qais wa ashiya'ihi, na wafuasi wake, anawaombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu maana yake awaadhibu watu hawa, anawataja kwa majina, unaona. Sasa kule kwetu maimamu wanatuambia tusitaje watu majina, lakini nyinyi riwaya yenu Imam Ali anawataja watu majina tena katika sala, tena kwa kukunuti katika sala. Naam. Ama katika riwaya nyingine ya kitabu hiki hiki cha Imam Ibn Abi Shaiba ukurasa huo huo 43 hadithi nambari just baada hii hapa 7124 inasema hadathana Hushaym an Yahya bin Sa'id qala hadathana Muhammad bin Yahya bin Habbani qala makatha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam 40 sabaha yaqnutu fi salati as-subhi ba'da ar-ruku', siku 40, na kila sala alfajiri mtume anakunuti katika ndani ya sala baada ar-ruku', baada rukuu. Wa kana yaqulu fi kunutihi, ni sunna ya mtume hiyo, alikuwa akisema katika kunuti yake, Allahumma injul walida bin al-Walid, Ayasha ibn Abi Rabi'a wal As ibn Hisham wal mustad'afina min al-mu'minina bi Makkah alladhina la yastati'una hilatan wala yahduna sabila. Alikuwa akiomba kwamba Mwenyezi Mungu amwepushe na Walid bin Walidi na maangamizo katika vita, wa Ayasha bin Abi Rabi'a, na huyo Ayasha bin Abi Rabi'a, wal As bin Hisham wal mustadhafina, na wanyonge wote miongoni mwa Waislamu waumini walioko Makka ambao hawana hila nyingine yote ile ya kufanya mbele za maadui zao. Kwa hivyo Imam Ali, Mtume anaomba watu hapa wapatiwe nusra Mwenyezi Mungu, lakini Imam Ali anaomba hawa waangamizwe, Muawiya na Amr ibn As na wengineo. Naam. Naam, ama katika riwaya nyingine nyinyi Ahlusunna mnarawi riwaya kwamba Mtume katika sala tena kawaombea watu laana na kawaombea watu kheri. Hii riwaya Umran bin Abi Anas an Handala bin Ali al-Aslami an Khufaf bin Ima ibn Rahadhatun al-Ghifari qala salla bina Rasulullah, anasema Mtume aliswali na sisi salatu al-fajri, falamma rafa'a rasahu min ar-rak'ati al-akhira, aliponyanyua kichwa chake kwenye raka ya mwisho, qala, Mtume alisema la'ana Allahu Lihyana wa Ri'la wa Dhakwana, alwalani Lihyan, alwalani Ri'la na Dhakwan, wa Usayatu, na hao Usayatu alwalani, asati Allah wa rasulahu, walimwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo mtu akimwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake anapasa kulaaniwa hata ndani ya sala, kwa mjibu Wa mafundisho ya Ahlusunna wal Jamaa. Aslamu salamaha Allah, kabila la Aslamu hili Mtume aliliombea la salamaha Allah. Ghifarun, kabila la Ghifaru ghafara Allahu laha, Mwenyezi Mungu awasamehe. Unaona, kawalani makabila hayo aliyotaja hayo, Lihyan, Ri'la, Dhakwan wa Usayya, na kawaombea salama na amani na maghfira kabila la Aslam, Bani Aslam, na kabila la Ghifar, kabila la Abu Dharr al-Ghifari. Thumma kharra sajida, kisha Mtume akapomoka ka sujudi. Falamma qada as-salat, alipomaliza sala, aqbala ala an-nas biwajhihi, aliwaelekea watu. Faqala ayuha nnas, akawaambia enyi watu, inni lastu ana qultu hadha, mimi siye niliyesema maneno haya dua hii, lakini Allah qalahu, lakini ni Mungu ndiye aliyesema maneno haya. Sasa Mungu mwenyewe anajuzisha kuwalani watu tena ndani ya sala, watu waovu. Lakini mashekhe wa Ahlusunna wal Jamaa wanakuja, mnawalani masahaba we, mnawalani masahaba we, mnawalani watu we, mnawalani watu we. Sasa mtu kama amemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake anastahiki laana, ingawa maimamu wetu sisi wanatuambia mwendo wa laana ni mwendo ambao haufai, kwa sababu laana hiyo yaweza ikatumika kutokana wao pia. Naam, kwa hivyo hiyo ndio mafundisho ya maimamu. Tunaweka kitabu hiki mbele yenu kwa ajili ya kupata elimu, si kwa ajili ya kuwaradi wale watu ambao kila siku hawana jipya wanatuletea sisi, lakini wao kila wakiona vitabu wanahisi labda mashia hawajui habari hizi. Sisi tunazijua hizi habari, zimo katika vitabu vyetu, tunasoma kila siku shekhe, na mama wetu ametupa muongozo. Sisi sio limbukeni kama nyinyi. Tukienda katika vitabu tena vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, kitabu hichi cha Ibn Khaldun, Tarikh Ibn Khaldun, ukurasa wa 667, 637, na maneno muhimu hapa juu ya laana ambazo zilikuwa zinatendwa na masahaba. Tuliambiwa tuwafuate masahaba, na masahaba ni sawa sawa na nyota, ukiifata basi utaongoka, yoyote katika hao utaongoka. Sasa tunashangaa kwamba mashekhe wa Ahlusunna wal Jamaa wanatoa lawama kwa mashia kwamba mnalani masahaba, kama kwamba hawakuona kwamba katika sira za masahaba moja yao ni kuombeana laana katika sala na kuombeana maangamizo katika sala na kulaaniana, kama tunavyoona mashekhe zenu na viongozi wenu na maulama wenu wamenukuu habari hizi katika vitabu vyao. Moja katika hao ni Ibn Khaldun katika Tarikh, anaandika kwamba warajaa Ibn Abbas wa Shuraih. Huyu Ibn Abbas na Shuraih walirudi kwa nani? Ila Ali bil khabar, walikuja kwa Ali na habari hiyo ya Muawiya ambayo imetajwa juu huko. Fakana yaqnutu idha salla alghadat, alikuwa akikunuti anaposali sala ya magharibi, katika riwaya sala ya dhuhuri na katika riwaya sala ya magharibi. Wayaqulu allahumma al'an Muawiyata. Hapa kwa mujibu wa vitabu vyenu vya Ahlusunna wal Jamaa, Imam Ali anamtaja na kumlaani Muawiya. Sasa mkisema ni sahihi au si sahihi, ni juu yenu sasa kuisahihisha au kudhoofisha riwaya hiyo. Ewe Mwenyezi Mungu mlani Muawiya wa Amru ibn al-As. Hapa ni Amru ibn al-As, sio Umar Khattab, la, alikuwa anamlani Amru ibn al-As wa Hubaiba na Hubaiba wa Abdurrahman bin Mukhlid na Abdurrahman bin Mukhlid au Mukhlad wa Dhihak bin Qais wal Walid wa Abal al-A'war. Watu hao Imam Ali amewalani katika sala na katika kunut. Sasa ikiwa mnasema alaikum bisunnati wa sunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, mmoja katika makhalifa wenu rashidin amemlani Muawiya katika sala. Sasa habari ilipomfikia Muawiya ya kulaaniwa na Imamu Ali, na yeye akageuza kibao. Wabalagha dhalika Muawiya, Muawiya ikamfikia. Fakana idha kanata, na yeye akawa akikunuti, yal'anu aliyan, anamlani Ali, wa ibn Abbasin na ibn Abbasin, wal Hasani wal Hasana wal Husaina, anamlani Imamu Hasan na anamlani Imam Hussein, wal Ashtar. Al-Ashtar Nakhwi alikuwa akimlani huyu Al-Ashtar. Wote hawa walikuwa ni mashia wa Ali na wapenzi wa Ali, wanalaaniwa na nani? Na Muawiya. Kwa hivyo ukiona mashekhe hawa ambao ni wafuasi wa Muawiya wanachukua kila riwaya iliyomo katika vitabu vya Kishia inaoonekana kama kwamba inawadhalilisha maimamu, wanaichukua na wanaikumbatia, basi ujue kwamba hawa ni wafuasi wa Muawiya. Lakini kwetu sisi Imam Ridha ameshatuambia, ameturahisishia kazi kwamba tukiona riwaya ambayo ina matusi ya wazi wazi juu ya masahaba kwa majina yao, riwaya hiyo imetiwa na mukhalifihim, Maadui wa Ahlul Bait alayhim salam. Kwa hivyo tunazo riwaya nyingi tu ambazo tumezisema kwamba maimamu wametufundisha nani ni masahaba, wametueleza kadri na cheo cha masahaba. Sasa kwa wale ambao hawakuziona riwaya hii, wachukue nafasi hii kutafakari kwenye darasa hii, kutafakari juu ya riwaya hii hizi, na wasipoteze wakati kuwasikiliza bwana yule na bwana yule na bwana yule ambao huwa ushia wanausoma tu kama magazeti na kufasiri riwaya ambazo wameziona bila ya kutafakari riwaya nyingine. Darasa yetu hii inadhihirisha wazi kwamba vichwa vya mawahabi na vichwa salafi mnawasikia katika ukumbi hizi ni vichwa vitupu, havielewi vinasoma nini. Wamesoma lakini hawakutambua. Naam. Ama katika kitabu cha Ad-Diraya fi Takhriji Ahadithi al-Hidaya cha Imam Ibn Hajar al-Asqalani, juzuu ya kwanza ukurasa wa 196, tunasoma habari hii. Sisi mara nyingi tunaposema haya mambo tunakuwa tunayaweka wazi wazi na tunaeleza vitabu vyenyewe kama vilivyoelezwa na maulama wenu wa Ahlusunna wal Jamaa bila ya kupindisha maneno. Sasa anasema hapa katika kitabu hichi Imam Ibn Hajar al-Asqalani wazi wazi. Naam, naam. Kwa hiyo utasoma katika ukurasa huu wa 196, qala Ibrahim wa ahlu al-Kufa inma akhadhu al-qunuta an Ali, watu wa Iraq al-Kufa walifuata madhhab ya kukunuti katika sala kutokana na Ali alikunuti. Kanata yad'u ala Muawiyata hina harabahu, alikunuti pale alipokuwa akimwombea laana Muawiya au akimwapiza Muawiya. Wa ahlu Sham, na watu wa Sham, akhadhu alqunuta an Muawiya, imamu wao, na wao wakachukua kunut kwa imamu wao Muawiya. Na huyu ndio imamu wa mashekhe hawa wanaokuja kuutukana ushia na kuwatukana mashia, imamu wao ni Muawiya. Kwa hivyo wamechukua maana ya kuwalani mashia kutoka kwa Muawiya. Kanata yadu ala Ali, alikunuti huku akimlani Imam Ali, akimwapiza Imam Ali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wanaukumbi, darasa hii natumai mtaifuata vizuri na mtaona huko namna gani maimamu walivyokataa watu kuwalani masahaba na namna gani waliwasifu masahaba na watu gani ambao wanatakiwa kulaaniwa madhalim, na wale ambao wamewatesa Waislamu na makafiri ambao wanafiki ambao wameudhuru Uislamu lakini hawalaaniwi kutajwa majina yao, wanalaaniwa kwa vile vitendo vyao, wanasifiwa kwa vitendo vyao. Na huo ndio msimamo wa Shia Ithna Asharia. Na kama kuna riwaya ya kuwatukana watu jaharatan kwa dhahiri, ni wale ambao na wao wamekuja kufanya hayo kwa dhahiri, na kama aya inavyosema la yuhibbu Allahu aljahra bisu illa man dhulim, hapendi Mwenyezi Mungu kudhihirisha uovu isipokuwa kwa yule ambaye amedhulumiwa. Unapodhulumiwa unaweza, unayo haki na wewe kulani au kutuhumu au kufanya lolote lile mtu aliyekudhulumu. Sasa tunawaona mashehe hawa wana matatizo ya kiakili wanapokuwa hawawezi kutafakari riwaya mbalimbali wakazikusanya, alafu wakadadavua namna gani maimamu wamezungumza katika swala hili la kulani. Asanteni sana kwa kunisikiliza, wala kuminni jazilu shukru, wassalamu alaikum.